Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kile ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa muda mrefu na hivi sasa tayari kama kimekamilika kwa maana ya draw michuano mikubwa ya kimataifa kwa ngazi ya vilabu. Kombe la shirikisho la klabu bingwa Afrika ilianza kwa upande wa Yanga Afrika, kombe la shirikisho, na tumeona Yanga Afrika ni na timu nyingine ambazo wanakwenda kukutana nazo katika group D. Yanga Afrika imeangukia kwenye timu za kwa maana ya TP Mazembe kutoka DRC Congo, lakini kuna timu ya pale kutoka Mali kwa maana ya Real Bamako. Hii timu inatoka Mali kule kwa golikipa Djigui Diarra. Lakini kuna timu nyingine ambayo Yanga Afrika imepangwa ni US Monastir. Hii kutoka Tunisia, ambapo Profesa Nabi kocha mkuu wa timu hiyo Yanga Afrika kule ambapo anatoka. Lakini kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika kwa upande wa Simba Sports Club nayo pia imetoka. Simba nao wanaonekana na ratiba ngumu kwa maana ya Group C wenyewe. Simba Sports Club wametupwa kwa Horoya, hawa ni Guinea, Guinea hawa. Lakini Simba pia ametupwa kwa upande wa Waganda wale Vipers United. Unakumbuka walikuja hapa kucheza na klabu ya Yanga Afrika katika wiki ya Mwananchi na Yanga waliambulia aibu. Hawa Vipers ndo timu ambayo imewaondosha TP Mazembe nyumbani kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Lakini pia Simba Sports nayo pia anakutana na Raja Casablanca, timu kutoka Morocco. Utakumbuka Morocco wamekuwa na wakati mzuri sana ukikumbuka hapa katika ngazi ya vilabu utakumbuka wamechukua vikombe vyote, lakini timu ya taifa nao pia katika michuano ya kombe la dunia wameingia nusu fainali. Sasa utaona hapa ambapo Simba lakini huku Yanga Afrika wanakwenda kukutana na timu gani? Hapa pembeni yako ninaye kocha atakwenda kujitambulisha majina yake, atuambie kwa upande wake baada ya kuona makundi haya kwa upande wa kombe la shirikisho Yanga Afrika na klabu bingwa Afrika Simba Sports Club, nafasi ya Tanzania ikoje kusonga mbele? Kocha, kwa faida wanaokutazama, kwanza tukipata jina lako na utuambie, tukianza na Yanga ambayo iko katika kombe la shirikisho, nafasi ikoje?
Kwa majina naitwa Ismaili Dominic Kaanda. Ni professional coach mwenye kozi ya CAF Diploma D. Lakini vile vile ni mtaalamu wa physical fitness pamoja na aerobics. Of course makundi yametoka leo na kila mtu ameona timu yake imepangwa na timu zipi. Ukizungumzia upande wa Yanga kuna watu wamepangwa nao, lakini vile vile ukitenda upande wa Simba na kuna timu zimepangwa nayo. Kikubwa upande wetu sisi wa Afrika, tukizungumzia Simba na Yanga, si haba, si mbaya. Timu tu, kwa mfano timu ya Yanga tukiangalia timu ilizopangwa nayo TP Mazembe. Of course TP Mazembe tu kwa mwaka huu ukata wao wa kiuchumi sio mzuri sana, kwa sababu walikuwa klabu bingwa, end of the day walifungwa na wakashuka kwenye shirikisho. Ukiangalia klabu ya nani Real Bamako na vile vile US Monastir kutoka Tunisia, zote zilikuwepo kwenye klabu bingwa, lakini end of the day zikaishia shirikisho. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kutoa draw. Hayo ndo matokeo ya mpira. Lakini mimi Yanga naipa kipaumbele. Naipa kipaumbele kwa sababu mpira unadunda siku zote. Na kikubwa kwa siasa kwanza lazima wapambane nyumbani. Lazima wapambane nyumbani. Wakipambana nyumbani kwenda kufanya kazi kule inakuwa rahisi sana. Kwa hiyo ukipambana nyumbani, pata matokeo matatu, pointi tatu muhimu za nyumbani. Ukienda kule unaenda kukaza tu. Lazima tuziombee timu zetu za Tanzania. Kwa sababu hizi ndo timu zetu sisi. Pasipo kuwaombea wao ndo wanawakilisha nchi ya Tanzania. Kwa lazima tuziombee hizi timu zetu. Halikadhalika tukaenda upande wa Simba, Simba wana Loyola kutoka Ghana, Horoya kutoka Ghana, wana Vipers ya Uganda, si ndio hivyo? Lakini vile vile wana Raja ya Morocco. Tunajua hizi Raja Casablanca ya Morocco. Hizi timu za Morocco hizi sasa hivi kidogo zipo juu, watu tunaona kwenye nini World Cup timu yao inafanya vizuri na wameingia kwenye hatua ya nusu finali, si ndio hivyo? Tukizungumzia upande wa kwanza, twende kwenye Horoya ya Guinea. Sio timu mbaya, ni timu nzuri, lakini tangu nimeongea awali, lazima tuanze kushinda tukiwa nyumbani. Hata wewe leo hii una timu yako, Unaenda kucheza na timu pinzani, lazima kwanza upambane nyumbani. Kama kuna home and away, pambana kwanza nyumbani. End of the day kamalizie kule nje. Unajua unaposhinda huku nyumbani, kule nje inakuwa rahisi sana wewe. Kwa sababu nyumbani ushashinda, hata mwenyewe mpinzani anakuwa anakuogopa. Of course hiyo ni takwimu yangu fupi sana. Yes.
Kwa hiyo unaiangalia nani mwenye kundi gumu hapa kati ya Yanga ambaye yuko D kombe la shirikisho ama ni Simba ambaye yuko kundi C klabu bingwa Afrika? Nani mwenye mfupa mgumu hapa?
Tukisema nani mwenye mfupa mgumu tutakuwa tunakosea. Kwa sababu mpira bwana ni mchezo wa kushangaza sana. Unaweza kusema kuna timu fulani ngumu, kumbe sio ngumu. Hapa juzi kati tunaona kuna watu walipona sana Yanga, wakasema kwamba Yanga kule atoki achomoe, lakini angalia kilichotokea. Kwa hiyo mimi naamini mpira una matokeo matatu kama nilivyosema awali, lakini vile vile mpira unadunda. Kwa hiyo wote wapambane, wote wapambane. Of course hakuna mpira mrahisi, mpira kama vita tu. Ukishaamua kushindana unashindana. Kwa hiyo wote wapambane kuhakikisha kwamba wanatetea bendera yetu ya Tanzania. Lazima tupambane na lazima tupambanie kombe. Kwa hiyo tusema kwamba timu ipi nani kundi lipi gumu? Mimi hapo huwa kiprofessional mimi nasemaga mimi sio kama wale wachambuzi wala kusema kwamba mtu fulani afungwa, no. Mimi nasema lazima upambane kwenye football. Unapozungumzia football, unaposomea football, siku zote wewe unawaza kwenda kushinda au wazi kwenda kufungwa. Kwa hiyo mimi naamini Yanga pamoja na Simba wanawaza kwenda kushinda, sio kwenda kufungwa. Kwa hiyo of course makundi ni magumu. Ya tukienda shirikisho Yanga kapangwa na watu wagumu, lakini vile vile tukienda na Simba kapangwa makundi magumu, lakini lazima waende wakapambane kuwakilisha bendera ya Tanzania. Yes.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, tulikuwa naye kocha huyo na umemsikia kile ambacho amezungumza. Anasema kwa upande wa timu wachezaji huwa wanaamini wanakwenda kushinda. Hakuna anayehisi kwamba hapa ni rahisi ama ni gumu. Anaamini kwamba matokeo ni matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Mimi siongezi sana. Wewe mwenyewe pia umeona hapo Yanga ikitupwa kwenye kundi D na timu ambazo nimekuambia hapo. Yanga Afrika yeye ana TP Mazembe, ana USC Monastir, lakini pia anamalizia pale na wataalamu wale ya Real Bamako au Amala, au Amali. Na kile Simba Sports Club yeye kule ana Raja Casablanca, ana Horoya, lakini pia ana Vipers kutoka Uganda. Nani anatoboa na nani anakwama mimi sifahamu. Hapa mbele ya kamera ni David Felicia, lakini nyuma hapo ni Salum Kaurata, hakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Subscribe hapo, comment, like hapo, kila kitu kitakwenda sawa na utakuwa mwanafamilia bora kabisa wa BMTV Tanzania.